Naitwa Mr. Manguruwe, mimi niko hapa Dodoma. Sasa nimekuwa na furaha sana na niseme kwamba usiku sijalala. Na kwa nini sijalala? Kwa sababu mwanamke ambaye nilikuwa namfikiria siku zote kama mwanamke wangu wa ndoto, huyo mwanamke ameachika. Nimekuwa nikiomba usiku na mchana ili kusudi ndoa ya Shilole iweze kuvunjika, ili mradi tu ile ndoa ya Shilole iweze kusambaratika, mimi ndio niweze kubadili yule kijana mdogo aliyekuwa amemuoa Shilole. Sasa nimwambie Shilole kwamba natuma barua hii ifike kwako na naukaribisha katika moyo wangu ndani kabisa ya moyo, na niahidi tu kwamba Madamu Shilole ukikubali kuolewa na mimi, then utafaidika mambo mengi sana. Kwanza kabisa nitakupa biashara kubwa sana hapa Dodoma, especially biashara ya ufugaji na biashara ya nyama pilau. Lakini pia Madamu Shilole ukinikubalia nikuoe, ni kwamba itakuwa ni furaha ya ajabu, na kama harusi nitafanya harusi kwa muda wa mwezi mzima, lakini mwezi mwingine unaofuatia itakuwa ni honeymoon, kwa sababu nimekufikiria huu mwaka karibia mwaka wa 15 nikiwaza nampataje Shilole. Sasa kosa alilofanya Shilole ni kuolewa na vitoto vidogo ambavyo havijui hata kutafuta maisha. Ila mimi Shilole namhitaji, hata leo akisema nataka, yuko tayari kuolewa na mimi leo, mimi kesho tu namuoa, na mahali yoyote ambayo itatajwa na wazazi wake au na yeye mwenyewe, mimi nitaitoa, kwa sababu mimi nina mifugo mingi sana. Mimi sihitaji kubadilisha dini wala yeye kubadilisha dini. Dini yoyote ambayo atakuwa nayo, mimi niko tayari kuwa na Shilole. Lakini angalizo ni kwamba mimi sitahitaji kuolewa. Mimi ndo ambaye nahitaji kuoa, kwa sababu mimi ni mbaba mtu mzima, lakini pia mimi ni mfugaji mkubwa sana Dodoma. Manake kama naweza mpaka kuahidi Simba kuwapa milioni 200, kuwapa wanyama wengi, sishindwi kumtunza Shilole. Na hata kama ana ndugu na marafiki zake watakuwa wanakuja kumtembelea mara kwa mara, wana uhakika wa kula nyama na wakaisaza.